Mazungumzo ya wale watu wawili tutahitimisha leo. Kwa umakini tumeshaangalia, eh? Tumeangalia from the beginning haraka haraka kwa sababu tunatakiwa tuhitimishe, si ndio? Kwa hiyo from the beginning tuliangalia kwa kusema kujitambulisha ndo tumefunga sawa, yale mazungumzo ya watu wawili sawa, eh? Huyu aliulizwa unaitwa nani, kwa maana ya Senin, sawa eh? Kwa maana ya Senin adın ne, sawa eh? Hii maana wewe jina lako nani? Senin adın ne, Senin adın ne, Senin adın ne, sawa eh? Wewe jina lako nani? Sawa eh? Ndiyo tafsiri ya hapa, kwa maana ya wewe jina lako nani, sawa eh? Nani, sawa eh? Yaani nani unaitwa, sawa eh? Na jibu likaja kwa ule jamaa alizungumza kwa Benim Adem, sawa eh? Alisema Benim Adem, Benim Adem Khalifa. Tunakumbuka Khalifa alipoulizwa akajitambulisha hivyo katika mazungumzo, sawa. Senin adın ne, jina lako nani? Na yeye akajibu Benim Adem, Benim Adem Khalifa, mimi jina langu ni Khalifa, sawa eh? Akaulizwa tena, sawa, Nerelisin, yani anatokea wapi, sawa eh? Akaulizwa tena Nerelisin, sawa eh? Yani anatokea wapi, sawa eh? Anatokea wapi, sawa. Naye bwana Khalifa akajibu sawa, Tanzania lim, yeye anatokea Tanzania, sawa eh? Tanzania lim, naye akasema anatokea Tanzania, sawa eh? Pia aliulizwa kaç yaşındasın, akaulizwa kaç yaşındasın, ana umri gani, sawa eh? Yaşındasın, na bwana Khalifa akajibu sawa eh? Alisema 22 yaşındayım, kuwa yeye Khalifa ana miaka 20 na ngapi? Mbili, sawa eh? Sawa eh? Hivi ndivyo bwana Khalifa alijibu, na pia akaulizwa swali lingine, sawa eh? Aliulizwa ne yapıyorsun, yani anafanya kazi gani? Ne yapıyorsun. Hivi ndivyo mazungumzo yalikuwa bwana Khalifa na mgeni wake. Bwana Khalifa akasema ni mwalimu ama alisema ni daktari, sawa eh? Let's say tutasema alisema ni daktari. Bwana Khalifa alisema ben doktorum, sawa eh? Bwana Khalifa ni daktari, ndivyo alivyojibu bwana Khalifa. Pia aliulizwa la mwisho anapoishi, si ndio? Tuliangalia ukiulizwa anapoishi, bwana Khalifa aliulizwa nerede yaşıyorsun, sawa? Yaşıyorsun. Bwana Khalifa aliulizwa pia anapoishi, kwa maana ya huko Tanzania unapotokea unaishi wapi, si ndio? Japo ili swali kama unaulizwa sehemu na sehemu uliokuwepo ni tofauti, kuna uongezeko pale hutumikaga, tunaikaga mji pale shahid. Kwa hiyo tunaikaga shahid pale kuonyesha mji. Kituruki shahid ni mji, kwa pale unaekwaga ule, lakini kwa sababu hii tumeweka kwenye mfumo wa kutaka kujua jinsi ya kujitambulisha maswali haya na kuyajibu, basi alipoulizwa nerede yaşıyorsun, yeye akajibu Mbagarada, yeye alijibu Mbagala, sawa eh? Ndipo anapoishi Yaşıyorum, sawa eh? Yeye alitujibu Mbagala ndipo anapoishi, sawa eh? Kwa hiyo kwa mfumo huu tumeshatembea, tumeona hivi ndivyo ambavyo walifika mpaka hapo, sawa. Kukuwa na mazungumzo mengine, lakini tunataka kufunga mazungumzo. Kwa hiyo hapa tutafunga mazungumzo kwa kusema ya bwana Khalifa na mgeni wake. Kwa hiyo mgeni atamwambia bwana Khalifa tanıştırma. Mgeni atamwambia bwana Khalifa Atamwambia tanıştığımıza, sawa eh? Memnun oldum, sawa eh? Atamwambia tanıştığımıza memnun, atamwambia memnun oldum, kwa maana amefurahi kuonana na bwana Halifa. Hivi ndivyo atakavyosema yeye mgeni, tanıştığımıza memnun oldum, kwa maana nimefurahi kuonana na wewe. Hivyo kwa heshima Khalifa atamaliza kwa kusema ben, atasema ben de tanıştığımıza, na yeye atarudia neno tanıştığımıza, sawa eh? Tanıştığımıza, naye atarudia ben de tanıştığımıza, kuwa na mimi pia nimefurahi, memnun oldum, kuonana na wewe, memnun oldum, sawa eh? Naye atajibu hivi, sawa eh? Hivi ndivyo watakavyofunga majadiliano yao wao wote, bwana Khalifa na mwenyeji wake waliokutana. Kwa hiyo hivi ndivyo umaliziaji wa mazungumzo, na hili neno ndio huwa linakuwaga la mwisho, sawa eh? Ehe. Kwa hiyo hayo ndio mazungumzo ya watu wawili tulivyoyafunga. Kwa hiyo tunaendelea hapa, tutafunga kwenye mazungumzo ya utambulishaji, tutaendelea kule A1, bado tunaendelea na A2 eh? Tutaendelea kuangalia sasa vitenzi na formula za utungaji wa sentensi, ili sasa sentensi itimie, useme mimi nakula, mimi naenda, mimi nafanyaje, mimi nafua, mimi nafanya kitu fulani, mimi nacheza, mimi naangalia mziki. Sasa tunaungaje sentensi? Ndio somo linalofuata.